Ya, ni aje, karibu Stecho TV, channel ya kijanja inayo trend. Hakikisha una subscribe, unagusa alama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau ku turn on notification. Kwa kufanya hivi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata habari ambazo zinakuwa zina trend. Ya, nakuletea habari ambayo inashangaza sana. Leo mchana OmmyDimpozI aliweza kufanyiwa interview kupitia XXL ya Clouds. Anasema kwamba ni sumu nilikula au kunywa. Majibu ya daktari kutokana na vipimo nilivyofanywa, walisema inaonekana kuna sumu nimekula au nimekunywa, na ndiyo iliyoleta tatizo hilo, na majibu hayo nilipata katika hospitali zote ambazo nilienda, mfano ni Mombasa, South Africa pamoja na Ujerumani, na ni ngumu kujua wapi nimekula au nimekunywa sumu hiyo, maana inaonekana sumu ambayo nilikula au kunywa ni ambayo inafanya kazi polepole, yani ni chronic poison. Anaendelea kusema kwamba walikata ili kupandisha tumbo juu. Mara ya kwanza kufanyiwa upasuaji kabla sijafanyiwa, madaktari waliniambia upasuaji unaonekana kufanyiwa ni mkubwa, hivyo tunakupa muda wa kukaa na kujitafakari tena. Na nikaongea na familia yangu pamoja na wasimamizi wangu, na wao waliniambia tuna imani utatoka salama, fanya upasuaji. Na nikafanya upasuaji huu ulichukua masaa 11. Madaktari walikata tumbo mpaka kukaribia na kifua, pia shingoni na sehemu zingine, na walifanya hivyo ili kupandisha tumbo juu na vitu vingine ili kuhakikisha wananusuru maisha yangu. Anasema OmmyDimpozI, niliumia nilivyoshindwa kusimama. Ukiwa ICU pale wewe ni mtu wa kulala na ni ngumu kupata faraja, maana ukiona watu wanapita unamuuliza Mungu, kweli na mimi nitaweza kutembea? Na wakati mwingine unajiuliza labda kuna sehemu nimekosea, Mungu ananiadhibu. Na wakati mwingine unakumbuka wewe ni mwanadamu na kuumwa ni sehemu ya maisha. Anasema OmmyDimpozI, nilikaa ICU kwa muda wa wiki 2 katika operesheni yangu ya kwanza. Kuna siku niliuliza toilet ni wapi, wakaniambia jisaidie hapo hapo tutakusafisha. Kiukweli nikawashangaa hawa vipi? Na kuna wakati mwingine ndio nimetoka kufanya operation yangu ya kwanza nikawa nimesimama. Seven ambaye ni meneja wake OmmyDimpozI akasema wanishikilie, nikakataa, nikawaambia naweza, na ile najaribu tu nikadondoka, na hapo niliumia sana na kuona kuwa hata kusimama siwezi. Ile simanzi ilikuwa kubwa sana kwangu. Nilichojifunza, wagonjwa wanahitaji faraja, maana mawazo yanawafanya ugonjwa uzidi kuwa. Hayo ni maneno ambayo alisema OmmyDimpozI katika interview alikuwa anafanyiwa leo mchana ya XXL Clouds. Yeah, ni maneno ya kusikitisha sana. Tunakuambia OmmyDimpozI huwezi kurecover haraka. Tumemisi sana kazi zako online, umekuwa upatikani kabisa, umekuwa mtu ambaye ni kimya sana. Tunakuambia uweze kupata faraja ili kazi zako ziweze kusimama. Naamini Mungu anaenda kujibu na utaweza kurecover soon. Tanzania nzima tunasikitika sana. OmmyDimpozI ni mtu ambaye anategemewa sana katika kazi za music, lakini pia katika jamii. Ya all the way tunazidi kuletea habari ambazo zitazidi kutrend. Hakikisha tu una subscribe, unagusa alama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kushare mara nyingi sana na kutoa maoni yako, yanakuwa ni muhimu sana, unakuwa unatusupport. Yeah, asanteni sana.